Hiyo clip ya Akothee ni watch, yani ni tamu kushinda hata ile pornography. Kwa kusema ukweli, anatokelezea mumama mapacha nyeusi safi. Mimi kazi yangu tu ni kuangalia kwamba huyu Nuru Okanga anadanganya. Ako hapa anaendesha pikipiki ya empowerment. Ukweli ni kuwa hajashikwa na huyu mama ambaye alitusi anaitwa Akothee. Huyu Akothee amesemekana ati ako na right yake ya kukaa free. Sasa yeye aende na machupi. Kazi yake sasa atakuwa akienda kwa mikutano na machupi. Hiyo ndio kazi tumepea huyo mama atembee na machupi. We tembea na machupi zako na uko free kutembea na hiyo machupi. Hiyo ni right yako. Na hata mimi nilifurahia hiyo vile niliona. Juu sijawahi ona Mjaluo anakaa na mapacha free. Unajua mama alikuwa anakaa free free tu hivyo. Aki ningekuwa hapo karibu ningesikia sasa mzuri zaidi. Kwa sababu vile nyinyi mliona, kama nilisikia mzuri hata saa hii nikiingia kwa TikTok, niingie Facebook, ninatafutanga tu hiyo clip ya Akothee. Ni watch, yani ni tamu kushinda hata ile pornography. Kwa kusema ukweli, anatokelezea mumama mapacha nyeusi safi. Mimi kazi yangu tu ni kuangalia hapo na kuchungulia.
Hata Prince aliiva.
Na nilichungulia kabisa wananchi. Niliangalia hiyo mambo ilikuwa sawa, na mimi naambia huyo mama endelea namna hiyo, hiyo ni mzuri kabisa, tunakupongeza. Nikiingia hapa maneno ya Kenya.
Hata Prince alichiek.
Nyinyi mumeona leo Kenya ilikuwa kama London. Wa president wawili walikuwa kwa uwanja, William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Hapo.
One goal, 1 million. One goal, one bedroom. Mnaona? Hii ni serikali yetu. Na mwenye walikuwa pale kwa hiyo uwanja ilikuwa ni Otieno, Wafula, Wanjoroge, Weleluka mwenyewe, hata Wamasai tulikuwa pale. Si unaona? Sisi ndio tulikuwa tunashika goal.
Kuwatch ama kucheza.
Sijui kama mliona, mlituona pale. So raundi hii mimi nataka niwaambie serikali iko imara na ina empower vijana. Wewe kama uko hapa, enda katikia kiuno kwa uwanja. Chukua tu suruali, toa longi, vaa kinyasa kama ya Akothee na uende kwa uwanja. Pesa iko Kenya, pesa ni mingi, 2.5 million iko kwa uwanja na one bedroom. Vijana wanaacha miguu kwa uwanja, na nyinyi mumetulia tu hapa kurelax hapa kulala. Mwache kulalisha. Saa hizi tufukuze pesa. Mimi nilikuja nikarealize kitu moja hapa Kenya, kumbe Wakenya wananga kazi. Lakini sasa Ruto amelete kazi kwa football na akaweka pesa ya kutosha. Na mimi nataka niambie nyinyi, sasa hii serikali ya William Samoei Ruto na Raila Odinga hii inaitwa broad based government inaenda over 50 years, na tunawaomba kabisa tusupport hii serikali ya William Samoei Ruto na Raila Odinga. Hii serikali ni mzuri na hii serikali inatengeneza mambo ya Kenya, na nyinyi mnaona Kenya inatengenezwa vizuri sana. Na mimi nataka niwaambie mrelax, hii mambo ambayo inaendelea ni ya wengine wenye wako pande hii. Mimi ninaona ile ingine kenye kilikuwa kinaitwa Rigathi Gachagua, ati anasema ati atalana hapa Kenya. Saa hizi sijui alifika hiyo mtu aliingia Kenya kweli? Baada hajaingia amepotelea, sijui amepotelea wapi. Na mimi nataka niwaambie Rigathi Gachagua hakuna pahali pa kulana hapa Kenya. Hapa Kenya hakuna uwanja. Siwe jaribu tu ung'ang'ane uishi huko London ama huko diaspora. Hapa Kenya ilibadilika, mambo ni two term. Hata wale wenye watakuja kukulaki au wote ni wa two term. Au wakiwa wawili ama watu mbili ama tano, 10, hawa ni Wakenya wa two term. Sisi tunasema hatujui watu wengine, tunajua William Samoei Ruto na Raila Odinga. Mimi nimeona kwamba Raila Odinga wakati aliingia ndani ya hii serikali, sisi tunaangalia tu ma 10,000 acres, ma 20,000 acres, na wakati William Samoei Ruto aliingia na hii serikali na William na Raila Odinga, hatujawahi ona ukame hii Kenya. Saa hizi ni mvua, hata saa hii ukiangalia saa hii weather, mvua inanyesha ovyo ovyo. Si nyinyi mnaona hii Kenya imeendelea kuwa mzuri? So mimi nataka niwaambie hawa ni vibaraka wa Kenya, na mimi nataka hawa watu waongoze miaka hata 50. Na hii Kenya, hii Nairobi, tuliwaambia hii Nairobi si ya mtu. Si tuliwaambia kwamba kila kitu iko na mama yake na mtoto yake. Ile title hao watu wako naye ni mtoto yake. Mama yake sisi ndio tuko nayo.
Iko Narok County. Na wakati mnajenga hizi manyumba hizi mnaiona hapa, nyinyi mnajenga, sisi tunaangalia tu, nyinyi muendelee kutujengea hizo manyumba. Lakini tukikujia nchi yetu, kila mtu atatafuta mahali ya kuenda, atatafuta kwao. Hii Kenya hii Nairobi mnaona hii ni Kenya yetu na ni Nairobi yetu. Ni akina Mokombo ndio wanajua mahali walitoa hii Kenya na Olonana, na tunajua Mokombo ako hai, ako hapa mahali inaitwa Loita. Na hiyo Loita sisi ndio tuliname wakati tuliita hii mtu sasa anaitwa Jomo Kenyatta, tukaambia yeye Jomo Kenyatta. Huyu wakati alifika huko Ukikuyuni akaenda kusema Jomo Kenyatta. Yaani watu wako na mdomo mbaya hata hawajui kuongea. Yaani hawajui kuname. Yaani tuliwaambia Jomo Kenyatta, hata hawajui ni nini ya Kenyatta ni nini. Hawaelewi, lakini tuliwapea jina. Lakini sasa tunaona mnafuruka furuka Kenya yetu vibaya. Ati mnasema ati huyu mtoto wetu huyu anaitwa William Samoei Ruto must go. Sisi tunawaambia mafuleri nyinyi, na hakuna mahali Ruto anaenda. Ruto ako pale to stay. Na mimi niliambia wengine, mkikujanga hapa kusikiza ati William Samoei Ruto anatoka kesho, hiyo usijaribu kukuja hapa. Tafuta tu mahali pa kwenda. Kuja usikize hapa tu term, kuja usikize Ruto anaendesha hii Kenya hadi lini, because sisi wengine tunasema huyu ni mwana wa Yesu ambaye alitumwa kutoka mbinguni na alikuja na Bible, na munaona anaendesha Kenya vizuri. Na hii Kenya vile amewaambia itabadilika. Kenya inaenda kubadilika by the way. Nyinyi mnaona mauwanja, mnaona mabuilding, mnaona Kenya mzuri ambaye saa hizi Kenya kila mtu wako na pesa. Nyinyi mkiangalia wa Kenya saa hii kuna baridi na kuna wengine hata hawana mashati. Yaani wameshiba vizuri sana. Na hiyo ni kwa serikali ya William Samoei Ruto. Ile malalamishi ilikuwa ni ya watu wachache. Na hao watu tumewajua na tuko na wao bamba tu bamba. Hii serikali tulitengeneza vizuri sana. Tumetoa mbali. Tumetoa 2007 mpaka wa leo, wakati Ruto alikuwa na William Samoei Ruto na Raila. Sasa wameshikana, wameenda tu hivyo, wamekuja sasa hapa mbele, tumekutana hapa. Sasa wacha tuendeshe hii Kenya vile tunaona. Sisi tunaendesha hii Kenya ni kama tunajua, hatujui, tunajua. Sijui kama mnanielewa. Tunajua kuendesha hii Kenya. Na mimi nataka niambie Raila Odinga, mshtike hapo hivyo na William Samoei Ruto, tuendeshe hii Kenya mbele. Wakenya wanawategemea sisi, ndio kusema sahi katika hii Kenya. Mimi hata sahi ninatembeanga hapa hivi niko free kwa sababu serikali ni yetu. Na wenye wako wanasikia hapa hivi wanasema wanataka kuingia kwa serikali, karibuni. Hii nyumba ni kubwa. Wakati Raila Murkomen alikuwa anaambia Wakenya ati ngamia imeitisha kuingia ndani ya serikali, alikuwa anaita baba yetu ngamia. Lakini sasa hii Raila aliingia huko hadi mkia yote iko huko ndani. Mpaka Luko Lomelo kwa Lanangida mwenyewe KMCA niko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na mimi niko sawa as long as tu kelele inatoka huku juu kwenda pande ile. Mimi sina stress. Hii niko stress free stress. Asante.